Wale wote ambao wanakuwa wanawabeza jeshi la akiba au kujiunga na jeshi la akiba, mnapata hasara. Na kwa nini nasema mnapata hasara? Mwaka jana katika kufanya usaili wa vijana ambao wameomba nafasi ya kujiunga na jeshi la taifa JKT, tulichukua vijana wanaotokana na jeshi la akiba ambao walikuwa kwenye mafunzo zaidi ya 65. Kwa mimi nikiwa kama mwenyekiti kamati ya usalama wilaya, zikija kutokea nafasi ambazo zinahitaji vijana, lakini vijana wenye sifa wako tayari kutumikia taifa lao, tutaanza na jeshi la akiba, maana ni muumini wa jeshi hili. Na ndio maana safari hii nikawaambia mshauri kwamba haya makombat vijana 128 zaidi ya milioni 11,870,000 nitatoa mimi DC moja. Kwa hiyo nimefanya hivyo kwa sababu na wathamini na kupunguza makali kwa wazazi hawa. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Nachingwea, fursa hii ya watoto wetu kwenda kujifunza, tuwape fursa hiyo, na serikali tutakuja kuwaunga mkono. Lakini pamoja na hayo, vijana, najua mmefundishwa, mmejengwa kuwa tayari kulitumikia taifa lenu kwa kujenga umoja, kwa kujenga uzalendo, kwa kudumisha nidhamu, kwa kudumisha uadilifu. Maana kila mtu anasema yeye ni mzalendo, lakini na imani wazalendo wa dhati kabisa ni nini? Vijana ambao wamepata mafunzo ya kijeshi. Tunataka kuona watu wanaosema wao ni wazalendo wa taifa la Tanzania, uzalendo wao uonekane katika mioyo yao, sio katika midomo yao. Nyinyi ni wazalendo wa kweli. Maana 128 watano tu wameshindwa, wamebaki zaidi ya 123. Lazima tuwapongeze sana, na mmefanya hivyo kwa sababu nyie kweli ni wazalendo wa nchi mama baba Tanzania. Na haya ndiyo tunawataka kwa Watanzania. Uzalendo usiwe kwenye midomo, uzalendo huo katika mioyo yetu. Kama mimi kweli mzalendo wa Tanzania na upo tayari kuitetea na kuilinda taifa la Tanzania kwa gharama yoyote, ndio tunahitaji watu kwa namna hiyo. Lakini pamoja na hayo, mimi niwaombe wahitimu leo ambao muda mchache unaofuata mtatamka. Mmekula kiapo kwa Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maneno manne mmeyasema pale. Kuna swala la nidhamu, swala la uaminifu, swala la utiifu, swala la uhodari na ujasiri. Nendeni mkaishe na viapo vyenu, maana viapo vyenu ambao leo mmekula hapa, na mimi nikija kufunga na kisaini, kila mtu kupata kitambulisho cha nambari ya MG fulani, tayari ushaingia kwenye jeshi moja kwa moja mpaka unakufa ndio ujue kiapo chako unakiacha. Kwa hiyo muende mkaishi kwenye viapo ambavyo leo mmekula. Lakini huko mitaani wako wananchi wenye kariba tofauti tofauti, wenye tabia tofauti tofauti, wenye mienendo tofauti tofauti. Nendeni mkawe balozi wazuri wa kuwaonyoosha wananchi wa namna hiyo.
Maana wapo huko, wako tayari kuichafua taifa Tanzania kwa kutumia mitandao ya simu, kwa visingizio vya demokrasia. Nyie nendeni mkawanyooshe ndugu zangu, na mwanyooshe kama rura. Lakini pamoja na hayo, mtusaidie kama viongozi wa serikali, na nyie msaidie kwenye mitaa yetu, kwenye vijiji vyetu, kwenye kata zetu, kama kuna wananchi wanajiingiza kwenye matendo ambayo sio silka na utamaduni wa Kitanzania, kwenye masuala ya mmomonyoko maadili, mtusaidie jamani kunyoosha watu. Lakini pamoja na hayo, wananchi leo mmewaona hawa vijana. Hawa vijana ni jeshi la akiba, ni mkono mwingine ambao jeshi la wananchi wakati inahitaji msaada wake itawatumia hawa. Sasa ni waombe wananchi wa Nachingwea, wale wanaharakati, wanasiasa ambao wanataka kujaribu kuhatarisha amani ya Nachingwea, hawa vijana leo mmewaona, hatutamvumilia hata kumwacha mtu yoyote, tutawatuma vijana hao kuwanyoosha huko mtaani. Kwa hiyo leo maonyeshwa tu na chombo kimoja cha ulinzi wa Tanzania kwamba tupo tayari kuhakikisha kwamba tarehe 29 Oktoba watu wanaenda kupiga kura, wanawachagua wanaowataka kwa utulivu bila kubughudhiwa. Sasa yote yule ambaye atakuja kujaribu, vijana hao wapo, lakini majeshi mengine, vyombo vingine vya ulinzi vipo kushughulikia mtu yote yule ambaye atajaribu kuhatarisha amani ya nchi yetu au katika wilaya yetu ya Nachingwea.